Kujenga uhusiano mzuri na Mungu kuna kusaidia wewe katika maisha yako kuweza kufanikiwa kwa viwango vya juu sana. Lakini pia ukijenga uhusiano mzuri na huyu Mungu, mambo yako yanakuwa yanaenda vizuri sana. Lakini pia kama kuna changamoto ambazo zinakuwa zinakuja kwako, basi huyu Mungu anakuwa anakusaidia kuweza kuzishinda. Ukijenga uhusiano na huyu Mungu, Mungu huyu anakuwa anakuonesha mambo mengi katika ulimwengu wa roho, lakini pia anakuwa anakusaidia mambo mengi katika ulimwengu wa mwili. Anakuwa anakuokoa na kukuongoza katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejenga uhusiano mzuri sana na Mungu. Kwa hiyo unamhitaji sana Mungu kwenye maisha yako. Unamhitaji sana Mungu. Ukiangalia dunia hii ya sasa, watu wengi sana hawaamini kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo sasa watu wengi wanaamini kwenye mambo ya uchawi, mambo ya waganga, mizimu na mambo mengine mengi ambayo wao wanafurahia. Wanafurahia na wanataka miujiza ya haraka haraka. Kwa hiyo ndio maana unashangaa mtu anatafuta utajiri wa haraka haraka ili tu aweze kufurahia maisha kwa kupitia huu mwili wake, lakini kwenye mambo ya roho yeye hana umuhimu nayo, hahitaji sana, hahitaji sana. Kwa hiyo ndio maana unashangaa watu wengi wanasema Mungu huyo yupo tu, kanisa mbona lipo tu. Wewe fanya kwanza mambo yaende vizuri, fanya kwanza hela uweze kuipata, biashara uweze kuipata, elimu uweze kuipata. Kanisani kupo tu, Mungu yupo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa wana upofu, wanafuata jinsi ambavyo mifumo ya dunia ilivyo, mifumo ya ulimwengu ilivyo, na mwisho wa siku kwa kupitia mfumo wa ulimwengu watu hawa wanakuwa vipofu, wanamsahau huyu Mungu, wanafuata mambo ya haraka haraka ambayo yanaonekana, kushibisha tumbo na mambo mengine ambayo yanaonekana kwa urahisi, lakini wamesahau kwamba huyu Mungu pekee ndiye aliyewaleta katika ulimwengu huu. Kwa jinsi ambavyo wewe upo ni kwa jinsi ambavyo Mungu alikutengeneza na kukuumba na akakuleta katika ulimwengu huu uweze kumtumikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuishi kwa kupitia kwamba Mungu pekee ndiye anakupenda. Tambua kwamba ni vizuri uweze kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Ukijenga uhusiano mzuri na Mungu, mambo yako yatakuwa vizuri. Simaanishi kwamba hakuna changamoto ambazo zitakuja. Changamoto zipo. Zikifika basi huyu Mungu atakusaidia. Anasema kwamba atakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo sasa changamoto ikija, Mungu huyu atakuja, atakuonesha njia, atakuonesha njia ya kuweza kushinda hizo changamoto, ya kuweza kushinda hayo majaribu. Na kumbuka kwamba hakuna jambo ambalo anaweza akalileta kwako na wewe unaweza kusema ni kubwa. Hakuna jaribu ambalo Mungu anaweza akalileta kwako na wewe ukasema kubwa. Ni lazima alete jaribu ambalo linakuwa linaendana na wewe. Linakuwa linaendana na wewe. Kwa hiyo sasa kama kuna jaribu ambalo litakuja kwako, basi kuna namna ambayo utaweza kushinda. Kwa hiyo unamhitaji huyu Mungu sana. Ukienda kusoma Mithali sura ya 4 mstari wa 18 anasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Kwa hiyo sasa njia ya mtu ambaye anamtumikia Bwana ni njia ya watu wenye haki, ni njia ya watu wenye nuru, inakuwa inang'aa, inakuwa inang'aa usiku na mchana. Ila sasa njia ya watu ambao hawamjui Mungu, njia ya waovu ni kama giza. Na ndio maana unajikuta sasa unapitia kwenye shida nyingi, vikwazo vingi, na vinakuwa haviishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia yako wewe sio sahihi. Njia yako wewe sio sahihi. Badilisha mwenendo wako, badilisha matendo yako. Ukiona kabisa kuna mahali unajikuta mambo hayaendi, badilisha mwenendo wako. Kama unaona kabisa kuna mahali umekwama, rudi kwa huyu Mungu. Tengeneza uhusiano mzuri na huyu Mungu.
Tatizo la watu wengi ambalo linakuwa linawakwamisha kwenye kufika mbali kwenye maisha yao, labda pengine tuchukulie mfano kama umeamua kabisa kumtumikia Mungu, ila sasa jambo ambalo linakukwamisha wewe ni kuwa na hofu. Unajikuta sasa ndio umeamua kumtumikia Mungu, ila sasa unakuwa na hofu, unakuwa na mashaka. Kwa hiyo ukiwa na mashaka, mwisho wa siku sasa adui na yeye anachukua nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa na hofu. Hofu ni adui wa maendeleo yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kama umeamua kumtumikia Mungu kuwa na imani. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 nasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo unamuhitaji sana Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Ulimwengu wa sasa bila Mungu hauwezi. Ulimwengu umejengwa katika ulimi unaoongea. Watu wengi sana, kila mtu anaongea ya kwake. Kila mtu anaongea kwake jinsi ambavyo yeye anavyoona. Kwa hiyo sasa upofu ambao watu wengi wametiwa ni kwenye ulimi, kwenye kuongea, kusengenya watu. Unamuona kabisa mtu fulani anamtumikia Mungu, lakini wewe tayari umeshamfikiria vibaya, unaanza kumuongelea. Unasema yule anavyomtumikia vile Mungu, inaonekana kabisa nguvu ambazo anazitumia sio za kwake. Itakuwa huyu ni Freemason, itakuwa anaenda kuchukua mafuta ya upako huko nchi za nje, itakuwa hata jinsi ambavyo anafufua wafu au jinsi ambavyo anafanya hiyo miujiza sio kwa nguvu zake, itakuwa kuna mambo mengine, kuna nguvu za giza. Kwa hiyo sasa ulimwengu wa sasa umejaa shauku ambayo inakuwa sio nzuri. Mwisho wa siku unajikuta kama hujasimama sawasawa na huyu Mungu, unakata tamaa na unarudi nyuma. Wengi hawaendelei kwa sababu gani? Kwa sababu maneno mengi mabaya kwa ajili ya watu wengine. Unajikuta unawasema wengine, unawasengenya wengine, unakuwa huna uhakika na unayoongea. Lakini mwisho wa siku hayo sasa ndiyo yanakufunga wewe katika milango ya baraka. Unaongelea watu kwenye mambo ambayo hata huna uhakika nayo. Unaona kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, anavyoishi, anavyoenenda, lakini wewe unasema kwamba hawa watumishi wa Mungu hawa wanajifanya tu watu wa Mungu, lakini hata ukienda kwenye maisha yao, kwenye familia zao, hawaishi kama ambavyo wao wanahubiri. Kwa hiyo unakuwa unawajaji sana watu wa namna hiyo. Unawaongelea maneno machafu ambayo hata huwajui kabisa watu hawa. Humjui, lakini unamuongelea vibaya. Mwisho wa siku sasa unajifunga wewe mwenyewe. Yaani unafunga baraka za maisha yako. Kumbuka kwamba hawa ambao unawaongelea hivi, wenzako hawajui kama unawaongelea. Ila sasa kumbuka kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Wanavyokuwa wanajiombea wenyewe, wanaomba na kukataa zile roho zote chafu na silaha yote na ulimi wote ambao umeinuka kinyume na mapenzi ya Mungu ulioinuka juu yao. Kwa hiyo sasa na wewe kama ulikuwa mmojawapo ambaye ulikuwa unawanenea maneno mabaya, mwisho wa siku unashangaa haufanikiwi, haufiki mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu unawanenea watu vibaya, unakuwa huna uhakika wowote, huna uhakika na mambo ambayo unaongea. Unashangaa kuna mwingine anasema hawa watumishi hawa wanamaanisha kwamba ni watumishi ambao wanawataka waumini wao. Wanasema watumishi wenyewe hawa, mbona hao wanakula tu waumini? Wao sasa wanamaanisha kwamba watumishi wa Mungu hawajatulia. Ngoja nikwambie, ni vizuri uweze kuongea kitu ambacho unakuwa na uhakika nacho. Lakini pia kama unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, mweke kwenye maombi, endelea kumuombea kwa sababu na yeye pia ni binadamu. Kwa hiyo sasa achana na mambo haya ya kutumia ulimi wako vibaya. Ulimi ni mzuri kwa wewe kuweza kuongea, lakini pia wewe kuweza kula na mambo mengine mengi, ila sasa utumie vizuri ili uweze kufanyika baraka. Tumia ulimi wako kuwahubiria watu habari njema. Tumia ulimi wako kufanya mambo mema, kuwaongelea watu mazuri. Lakini ukijikuta sasa unaongea mambo mabaya, unashangaa kama kulikuwa na baraka ambazo zimepangwa kwenye maisha yako, mwisho wa siku baraka zinageuzwa kuwa laana. Jambo nzuri kwenye maisha yako ni kuwa na uhusiano mzuri kabisa na huyu Mungu.
Jambo nzuri kabisa kwenye maisha yako ni kujenga uhusiano mzuri na huyu Mungu, kwa sababu Mungu huyu atakulinda na mengi, atakuepusha na mengi, atakuepusha na changamoto, atakuokoa na mengi. Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo sasa uwe mtu ambaye unamtumikia Mungu na unamwabudu siku zote katika maisha yako. Usiache kumwabudu Mungu, usiache kabisa, kila siku usiache kumwomba Mungu. Mithali sura 16 mstari wa kwanza anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo unamhitaji sana Mungu kwenye maisha yako. Usiseme kwamba labda unafuata jinsi ambavyo watu unavyoona wanaishi, unafuata mienendo ya marafiki zako. Kumbuka, kila mtu katika ulimwengu huu ameletwa peke yake. Umeletwa peke yako na kwa kusudi la wewe peke yako. Kusudi lako wewe halifanani na la rafiki yako. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo ni vizuri uweze kuvipingana navyo ni kwamba kuambatana na marafiki ambao sio sahihi na ndoto yako, kuambatana na marafiki ambao sio sahihi na maono yako, utakuwa umekosea. Mwisho wa siku unajikuta sasa hautimizi lile kusudi ambalo Mungu amekuletea katika ulimwengu huu. Unafuata jinsi ambavyo marafiki wanavyotaka, unafuata jinsi ambavyo marafiki wanavyofanya, na mwisho wa siku sasa unajikuta unaenenda kama marafiki hawa, unafuata jinsi marafiki wanavyofanya. Mwisho wa siku unajikuta sasa wewe utakuwa unarushwa kwenye jalala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu kinachokuja mbele yako unasema ndio. Kila kitu kinachokuja mbele yako wewe unasema tu ndio. Haujui kuchanganua mambo mazuri na mabaya ni yepi. Lakini pia ukienda kusoma Mithali sura 18 mstari wa 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kama unataka uzima ni wewe kuamua, kama unataka mauti ni wewe kuamua. Unataka uzima, basi chunga ulimi wako. Chunga ulimi wako ili uweze kupata baraka, uweze kuvuna baraka, uweze kufika mbinguni. Ulimi ni chanzo cha shida, chanzo cha magomvi, chanzo cha watu kutokuwa na amani, chanzo cha mafarakano, chanzo cha kutokuwa na furaha katika ndoa, katika jamii. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kuchunga ulimi wako. Angalia mambo ambayo unaongea, je, ni mazuri hata kwa watu ambao wanakusikiliza, kwenye familia, kwenye maisha yako? Angalia, chunga hayo ambayo unayaongea, ni sahihi au sio sahihi? Na je, unafanya nini? Umeamua nini sasa ili kuweza kujirekebisha? Lakini pia ukienda kusoma Mithali sura ya 21 mstari wa 23 anasema hivi, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kulinda kinywa chako, linda ulimi wako ili uweze kujilinda wewe na nafsi yako na taabu na shida. Kuna baadhi ya maneno ambayo utakuwa unayaongea, unaongelea watu, unawasengenya watu, unawachukia watu. Mwisho wa siku sasa unakaribisha taabu, unakaribisha laana, unakaribisha mateso, unakaribisha vilio, unakaribisha shida kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao unakuwa unawasengenya, unakuwa unawaambia maneno fulani ambayo yanakuwa sio mazuri, alafu ukiangalia watu hawa hawaendi kama wewe unavyowaongelea, hawafanyi kama wewe unavyowaongelea. Mwisho wa siku sasa wewe sasa yanakugeuka. Yale ambayo ulikuwa unaongelea wenzako mabaya yanakugeuka sasa, mabaya yanakuja kwako. Chunga sana maneno ambayo unaongelea wenzako. Kumbuka kwamba maneno haya yanaweza yakawa ni hukumu pia kwako, kwa sababu watu jinsi walivyo ni kwamba kwa kupitia maneno ambayo umeyaongea, basi watu hawa wanakuwa wanakuhukumu. Lakini pia sio kukuhukumu tu, kwa kuwa wewe tayari umeongea, umetamka, na mwisho wa siku sasa unakuwa huna kibali mbele ya Mungu.
Unajitenga na uso wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinywa chako wewe kinakuwa ni cha kuleta masengenyo, cha kuleta shida, matatizo, cha kuleta mafarakano kwenye familia za watu, kwenye maisha yako. Unajikuta sasa hakuna mtu ambaye anakupenda. Unajikuta sasa hakuna mtu ambaye anayejali thamani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe muda wote ni mdomo mdomo, kuwasengenya watu, kuwasema watu. Wewe siku zote unajiona umekamilika, wenzako wamepungukiwa. Kwa hiyo sasa, na ndio maana unajikuta sasa kila unakoenda hakuna mtu ambaye anakusaidia. Kila unakoenda hupati msaada wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulimi wako hauutumii vizuri. Kwa hiyo kama unataka kuishi vizuri katika ulimwengu huu, unataka kufika mbinguni, ni vizuri uweze kujua kwamba shida gani ambayo unayo, ulimi wako unautumiaje. Kama unajua kabisa upo kwenye usengenyaji au ulimi wako unautumia vibaya, ni vizuri umuombe Mungu. Ni vizuri umuombe Mungu ili akusaidie uweze kuachana na hayo mambo. Kwa sababu mwisho wa siku utajikuta hauna kibali mbele ya Mungu, mwisho wa siku utakuwa na tangatanga. Kwa hiyo sasa kuwa mwaminifu kwa Mungu ni vizuri, na mambo mengine ambayo yanahitaji wewe kuweza kujitengeneza wewe mwenyewe. Ukiona kabisa hapa kuna tatizo, labda pengine mengine ni ya kurithi. Kwa hiyo sasa inakuwa kazi sana kuweza kuyaondoa. Kwa hiyo ni vizuri sana uendelee kufanyia mazoezi, lakini pia umuombe Mungu akusaidie. Endelea kufanyia mazoezi mwenyewe, unajichunguza, wapi ninakuwa na shida, wapi ninakwama, kuna tatizo gani ambalo ninalo, au kama una ujasiri huo unaweza ukawatafuta watu ambao unaishi nao au marafiki zako au wanaokufahamu vizuri wewe. Unaweza ukawauliza marafiki zako kwamba je, kuna tabia gani ambazo ninyi mnaziona kwangu ninazo na hamzipendi? Naomba mnisaidie kwamba wakutajie tabia nzuri ni zipi na tabia mbaya ni zipi. Kwa hiyo wakikutajia itakurahisishia wewe kuweza kujijua kwamba wewe ni nani, mapungufu yako yako wapi. Kwa hiyo ukishajua sasa mapungufu yako, utaanza upya, utaanza kujitengeneza wewe mwenyewe. Sio kila rafiki utaweza kumfuata na kumweleza hivi, kuna wengine watakuja watakuwa wanakukomoa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutafuta rafiki mzuri ambaye kweli kabisa mwenyewe unaamini kabisa huyu ataweza kukusaidia. Ukishamwambia hivi basi atakueleza na mwisho wa siku basi utafika mbali. Ila sasa ukisema kwamba ukijiamini wewe mwenyewe kwamba unaweza, mwisho wa siku utakwama, utajikuta hauna rafiki, hauna ndugu, hauna mtu yeyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwenendo wa maisha yako. Badilisha mwenendo wa maisha yako ili uweze kuwa na kibali kwa watu, lakini pia uweze kuwa na kibali kwa Mungu, kwa sababu uweze kusema kwamba unampenda Mungu ambaye haonekani, lakini unamchukia jirani yako au unamsengenya jirani yako au humpendi kabisa jirani yako.